Kuna mambo matatu ambayo lazima tukumbushane ambayo ni ya muhimu sana. Kwa nini tuko hapa tulipo? Kwamba chama chetu kiko bombarded na mambo mengi sasa ya mahakama, kuzuiwa kufanya shughuli na kufanya nini. Hiyo ni historia muhimu ambayo hatupaswi kusahau. Ni kwamba tuko na watawala ambao wameshindwa kufanya siasa, hawana ushawishi kwa umma, wanajaribu kuzuia chama ambacho kinaaminika na kinapendwa na kinakubalika kisifanye shughuli zake. Na dola nzima, kwanza rais mwenyewe anatumia vyombo vyote vya dola kushambulia Chadema. Anatumia msajili, ofisi ya msajili kwa maana ya serikali imesema haitambui viongozi wetu, katibu mkuu na secretariat ambayo imechaguliwa kwa mujibu wa utaratibu wa sheria. Imezuia ruzuku ya chama chetu kinyume cha utaratibu. Ruzuku inaweza kuzuiliwa pale tu ambapo tutakuwa na kwere ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Haipo hiyo. Kwa hiyo ni la kwanza ambalo ni muhimu sana mkumbuke. Inatumia mahakama. Kwa hiyo vyombo vyote vya dola vinatumika. Mahakama inatumika kuja hapa kwenye kesi kila siku, kesi ya mwenyekiti kule, kesi huku, kuzuia shughuli za chama. Kesi ya madai inazuiaje shughuli za chama kuendelea? So kama wanadai Chadema Zanzibar, wanadai Chadema ni Chadema. Kwa nini shughuli za chama zizuiliwe, bodi ya wadhamini izuiliwe, mali za chama zizuiliwe? Kwa hiyo hili ni muhimu. DPP, si ofisi zote za umma ziko kwenye mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya chama chetu kujaribu kukiua na kukisambaratisha. Lakini hoja moja tu ambayo nataka kukumbusha wakati wote, hawatafanikiwa kwa sababu hiki chama kimevuka hiyo level, hakiko kwenye toddler stage. Hiki ni chama ambacho kimeisha simama, kiko kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapozungumza haya mambo tukumbuke historia hii kwamba vyombo vyote vya dola, mihimili yote ya dola iko kwenye mashambulizi dhidi ya chama chetu. Na kipindi cha miaka 4 tu ya Rais Samia ametumia mwaka mzima kuwashikilia viongozi wetu kinyume cha utaratibu wa sheria. Mwenyekiti Mbowe alikaa magereza kwa miezi 8. Mwenyekiti Lissu sasa hivi anakaa ndani, huu ni mwezi wa 4, mwaka mzima. Haijawahi kutokea kwenye nchi nyingine au sehemu nyingine au kiongozi mwingine yoyote kwamba kiongozi wa chama kikuu cha upinzani wamekaa ndani kwa mwaka mmoja mzima, na watu wetu wanatekwa, wanapotea, wanaumizwa. Haya ni mambo ya muhimu ambayo lazima tujikumbushe na ni hatua ambazo tutazipitia. Sasa kuhusiana na hii kesi, kwa hoja ambazo tumewasilisha hapa, tunaamini jaji atajitoa kwa sababu ni hoja nzito, na tutasambaza hiyo barua tuliyoandika ya kumtaka ajitoe ili iwe kwenye public, kila mtu asome ajue sababu tulizoomba jaji kujitoa. Huyu jaji huyu kwenye kesi hii, hawa mawakili wa upande wa pili waliposema hawajapata barua yetu ya kumtaka ajitoe, alitoa muda ili wapate nafasi hiyo. Lakini wakili wetu aliposema anajitoa, hakuna uwakilishi, alihukumu kesi ex parte upande mmoja. Mambo makubwa kwa chama ambacho kina watu zaidi ya milioni 10 na kitu, na chama ambacho kiko kwenye wakati wa uchaguzi. Unawezaje kuchukua jukumu la kuhukumu bila kusikiliza upande wa pili, bila upande wa pili kuwa na uwakilishi? Haya mambo hayaishi leo wala hayaishi kesho, ni mambo yatakayoenda kwenye historia. Lakini jambo kubwa ambalo mnapaswa kujua, haya ni mashambulizi dhidi ya no reforms no election. Kilichoko nyuma hapa, kinachoshambuliwa ni operation yetu kubwa ambayo inaungwa mkono ya no reforms no election, ndio inajaribu kuzuiliwa, lakini haizuiliki. Ni kama tsunami. Unazuia tsunami jamani? Au maji, mvua ikinyesha mafuriko unazuiaje? Kwa hiyo haizuiliki. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwa wanachama wetu waendelee kuwa imara, resilience ni muhimu, na kesho pia tukutane kwenye kesi ya mwenyekiti. Kwa hiyo sisi saa hizi ni kuhama corridors tu za mahakama. Leo tuko hapa, kesho tutakuwa Kisutu, kesho kutwa tena tuna kesi nyingine, tunarudi hapa, lakini certainly kabisa tutashinda hii kesi.
Tutashinda hii vita na chama chetu kitaibuka na kubadilisha maisha ya Watanzania. Asanteni sana. Ndio maana tumesema vyombo vyote vya dola viko up in arms against Chadema and the leadership of Chadema. Sisi tuko kwenye gereza kubwa la wazi humu ndani, haturuhusiwi kwenda popote. Hata nikiugua hapa nataka kukimbizwa nje ya nchi, watanizuia kwa sababu watachukua pasipoti yetu. Na ni vitu vya ajabu sana kwamba ukisikia polisi wanasema oh, huyu tuko tunamtafuta. Kwa hiyo mtu yoyote wa Chadema wanayemtafuta huwa wanampata tu akiwa anasafiri. Hawezi kumuita, hawezi kumpigia simu. Hawa ni viongozi wakuu. Brenda ni mwenezi wa chama chetu, for God's sake. Leonard Magere ni afisa wa miradi wa chama chetu. Kama wanamuhitaji wanasema wakati wowote anaenda kituo cha polisi. Kwa nini msubirie kwenye airport, international airport, alafu mnamkamatia pale, alafu mnakaa masaa 20 bila kukiri kwamba mko naye, mpaka sisi tunaposema tuna doubt kwamba kiongozi wetu amepotea. Na kama pale kusingekuwa na cameras na watu wamemuona, na bahati nzuri tulikuwa tunasubiri waseme kiongozi wetu alifanikiwa kuwapiga picha watu waliomkamata, na tunazo. Tulikuwa tunasubiri wazungumze jambo lolote against, alafu tulirelease. Tunazo na conversation zilizokuwa zinaendelea pale. Kwa hiyo hii ni kwamba vyombo vyote vya dola chini ya Samia viko kwenye mapambano dhidi ya Chadema kujaribu kusambaratisha Chadema kwa sababu ya hofu na uoga wao. Kwa wanaogopa, hata tukisafiri wanaogopa, wanafikiri they guilt are afraid. Oh, hawa mara si wanaenda si kufanya nini, mara si wanaenda kufanya nini.
Tuendelee kusikiliza matangazo. Kesi dhidi ya Mheshimiwa Jennifer zinaendelea.
Kwa hiyo hilo la kwanza.
Wahusika wenye kesi ifuatayo mbele ya Mheshimiwa Jaji Mbagwa, tafadhali mpandishe ghorofa ya kwanza ya chumba namba 76.
Huu mwenendo wa jaji aliyofanya wa kujaribu kufanya jambo la chama hakina mwakilishi, kupoka haki ya asili ya kwetu, natural justice ya kusikilizwa, ambayo ni haki ya asili.
Civil Appeal namba 21 241 2024, Azania Bank dhidi ya Adedi Quality Farmers. Azania Bank dhidi ya Adedi Quality Farmers. Wote mnaohusika na kesi ya Italia, tafadhali tupandishe ghorofa ya kwanza ya chemba namba 76 mbele ya Mheshimiwa Jaji Mmoja.
Hata Mungu mwenyewe, wakina Adam na Eva walipofanya makosa alimuuliza Mungu, si ni omniscient, anaona kila kitu, lakini alipata nafasi ya kumuuliza umefanya nini. Jaji bila kutusikiliza sisi akafanya maamuzi makubwa kiasi ambayo yana damage kubwa kwa nchi, kwa chama na kwa wanachadema ambao ni milioni 8.
Kwenye kesi ifuatayo mbele ya Mheshimiwa Jaji Mbagwa, tafadhali tupandishe ghorofa ya kwanza ya chemba namba 76 mbele ya Mheshimiwa Saidi Civil Appeal namba 21 241 2024, Azania Bank dhidi ya Adedi Quality Farmers.
Lazima turegister. Ndio maana tumempeleka kwenye tume ya maadili ya majaji waone kama alichofanya ni sahihi na wachukuliane hatua kwa jinsi wanavyoona inafaa.
Tafadhali tupandishe ghorofa ya kwanza ya chemba namba 76.
Na hata humo ndani mmeona, mimi binafsi nataka niseme sijalizishwa na mwenendo wake. Alikuwa anajaribu kila wakili wetu anaposimama anamwambia usije ukarudia hiki, mara hivi anawapa stop nini nini, jaribu kuwa confuse mwakili wetu. Lakini wale jamaa wenyewe wamepata smooth flow. Hata yule wa pili alipoinuka hakumwambia tu usije ukarudia cha huyu alichosema. Ana anticipate vipi kwamba wakili wetu atarudia cha mtu mwingine alichosema. Hivi ni vitu vingi sana tunavyoviangalia dimina yake. Hata sisi tumekwenda shule kidogo tunaelewa haya mambo. Kwanza mnapaswa kuwauliza nani yuko nyuma ya hiyo kesi anayewasukuma. Sawa? Kuna leo humu ndani kulikuwa na mtu kutoka ofisi ya msajili humu ndani, inaonyesha interest. Na katika wakati mwafaka tutasema msajili, ofisi ya msajili iko nyuma ya hii kesi. Sisi Nyaoza alikwenda kwa mama Anacom. Kuna mtu anaitwa Salum Bohora naye alitumwa kutoka ofisi za juu. Kwa hiyo hii ni kesi ya state kujaribu kuzuia no reforms no election. Hawa ni watu wametumiwa tu. Saidi Issa Mohamed amekuwa makamu mwenyekiti wa chama miaka 15. Mgawanyo wa mali ulioko Chadema ni ambao waliugawa wao wakiwa kwenye madaraka. Sisi viongozi wapya tangu tuingie hatujawahi kulidistribute wala kubadilisha chochote. Tulichokuta ndicho kiko vile vile. Anashtaki vipi kitu alichokiweka yeye kikawa kina operate? Mama Maulida Kombo ni mjumbe wa bodi ya wadhamini, ndio wenye chama. Alikuwa kaimu mwenyekiti baada ya kufariki mzee Ntagazwa, ndio mwenye chama, ndio alikuwa na distribute hizi mali mpaka juzi ambapo tulipochagua mwenyekiti mpya wa bodi ya wadhamini. Sasa anapinga kitu ambacho yeye ndio alichofanya mgao. Ulishawahi kuona hicho kitu hapa? Kwamba yani wewe ulichofanya wewe kesho ukipinge wewe mwenyewe kwa sababu umeingia uongozi mpya. Hao tunawatafutaje kukaa nao mzee? Hapa tujiulize nani yuko nyuma ya huu mchezo.
Ni mchezo wa kusaidiana. Watu fulani wenye mrengo fulani wanataka kusaidia mtu ambaye wanafikiri labda ni mwenzao katika mambo hayo, lakini chama chetu hakitarudi nyuma, kitashinda hii kesi. Asanteni sana.